Vitu ambavyo mimi naamini Mayele vinamtafuna kichwani. Unajua kipindi yuko Young Africans alikuwa na performance nzuri mno na watu wengi walimpenda kwa sababu ya performance. Toka ameenda Pyramid hana kile kiwango ambacho alikuwa nacho Tanzania. Sasa naamini mashabiki wengi hawakufurahishwa na kile ambacho alikifanya cha yeye kuondoka na kwenda Pyramids. Kwa hiyo hizi ni zile dua za mashabiki sasa. Kwa nini umeondoka umetuacha kipindi hiki? Kwa hiyo dua ndo zinafanya hiki ambacho kinatokea, anashindwa kuperform kwa sababu kulikuwa kuna vilio vya mashabiki wengi wa Young Africans na ndo maana anashindwa kuperform. Na kitu kingine kinachomwathiri Mayele, amekuwa ni mtu ana maisha kama ya kadabra. Yeye anaweza akaamka tu asubuhi na akaposti anachojisikia na mambo yakaenda. Atakayeona anafaa kumreply hata mreply. Na kama utakumbuka kabla ya AFCON magrupu kupangwa, tuko na Kongo, kauli ambazo alikuwa anaziongea, yes, tutakutana, hao ndo watu wa kutupeleka sisi hatua ya 16, kwamba alikuwa anachukulia sisi ni taifa la kawaida kabisa, ana uwezo wa kutumudu na anaweza akatufunga.
Sisi ni people.
Wanasema Mungu si Athumani wala atokei kijijini kwenu. Hakucheza kabisa kwenye hiyo mechi. Mashabiki sasa wakamrudia, wewe ulisema utatufunga, hata kucheza hujacheza. Yaani wewe ni kama tu msemaji wa timu, wewe ni kama tu daktari. Kwa hiyo vile vitu vimekuwa vinamtafuna ndani kwa ndani. Sasa ameshindwa kuviexpress, ametafuta njia nyingine, na ukiangalia lugha ambazo anazitumia, anasema watu wanamtumia mpaka majini ashindwe kucheza. Kwa hiyo unaona kabisa hii kidogo naamini ni shida ya saizi, imekuwa ni shida ya kiakili. Kwa hiyo anahitajika apate watu wa kumsaidia kwenye counseling kuondokana na hiki ambacho yuko nacho kwa sasa.
Kwani performance yake Piramidi kule ikoje?
Wastani na ukimfuatilia Fisto, huu ugonjwa ambao unamsumbua ni ugonjwa ambao unasumbua wachezaji wengi sana wa kimataifa ambao watapata nafasi ya kucheza Tanzania. Ugonjwa wenyewe unajua unaitwaje? Ugonjwa ambao ni mfumo wa kimaisha ya Kitanzania. Mtu anapotoka kwao akija hapa anakuwa professional. Anaishi jinsi ambavyo professional anavyokuwa, lakini kwa sababu ya misingi ya tamaduni na tamaduni zetu za Kitanzania, sisi ni taifa ambalo Mwalimu Nyerere alitupeleka katika siasa za ujamaa, siasa za kupendana, kujaliana. Yale maisha sisi, pamoja na kwamba dunia imeshaama huko, ipo kwenye masuala ya kibepari, sisi huwa tunayaishi na kwenye michezo ndo yanatumika zaidi. Leo hii mchezaji professional anakuja hapa Tanzania, akifunga goli kwenye mechi ya Simba na Yanga, anaweza kupewa hata zaidi ya pesa ambazo ni mara mbili hata ya mshahara anaopokea, na mabosi fulani fulani na mashabiki wakachanga hela wakampa. Lakini at the same time anaweza akaenda kwenye sehemu ya starehe asilipie chochote, akanywa akala, na mwisho wa siku akapewa na hela ya usafiri. Sasa yale maisha ambayo mtu anakuwa anaishi ni maisha ya kutukuzwa, ufalme fulani. Akiishi na akawa anafanya vizuri, amefanya hivyo Emmanuel Okwi, Bernard Morrison umemwona, mtizame Stephane Aziz Ki sasa hivi anaishi katika hayo maisha, Clatous Chota Chama anaishi katika hayo maisha, Fiston Kalala Mayele alikuwa anaishi kwenye hayo maisha, maisha ya kutukuzwa. Akitoka hapa akaenda kwenye taifa jingine ambalo hawana hiyo mifumo, anajikuta anapata ile fever. Yaani kama anakuwa kama anaugua, kwa sababu tayari alishazoeshwa, akienda sehemu watu wanamnyoshia vidole, akienda sokoni ataondoka na nyanya za bure, ataondoka na kina dada wa bure bure, kwa sababu tu wanampenda ni Mayele. Ule ufalme aliuacha hapa. Kwa hiyo anaenda kule, lakini moyo wake ulibaki Tanzania. Na hichi kitu ndicho ambacho kinawafanya wachezaji hata pamoja na kujua mpira, wakienda sehemu nyingine wanashindwa kuperform, na watarudi tu hapa, atatengeneza mazingira, atarudi. Na sisi wa Tanzania of course ni atarudi, lakini itategemea atarudi na mlango upi.
Kwa hata huyu naye atarudi.
Huo ndo ukweli. Si amerudi juzi hapa, alikuja kuombewa sijui kwa kiongozi gani yule wa kidini, si alirudi?
Kwani mfano shakuja kuombewa pia?
Ah bro, wewe unanirekodi, nakwambia alirudi hapa akaja kuombewa. Umeelewa vizuri? Achana na yeye. Morrison kaumia Morocco, lakini si alirudi hapa. Anasema nimekuja kutibiwa. Ina maana hapa ndo kuna matibabu bora kuliko sehemu yoyote anapopajua yeye.
Kwa mfano kama huyu akirudi bado hata akienda upande mwingine bado ufalme utaendelea
Ufalme upo kwa sababu uzuri wa hivi vilabu, yani wana ile fan base ambayo wana uwezo wa kukupandisha. Yani hiyo ndo Sasa kinachomtesa Mayele na wachezaji wengine ni hicho.
na kukushusha.
Alikuwepo mchezaji mmoja kutoka Liberia, alikuwa anaitwa William Fahnbulleh miaka ya 96. Yeye alikuja hapa Tanzania akawa anacheza ligi kuu hapa. Ikatokea ratiba inaonyesha Liberia wanataka kucheza na Tanzania katika mechi ya kufuzu kombe la dunia. Akaja George Weah kipindi hicho akiwa mchezaji bora wa dunia, akamkuta Fahnbulleh hapa, namjua mzuri, Akaambia wewe huku unafanya nini? Fahnbulleh akaambia mimi hapa ndo nimefika. Akaambia twende nikutafutie timu Ulaya. Jamaa akaambia mimi hapa ndo nimefika Stoki. Alikuwa anakaa Kinondoni. Kumbe pale Kinondoni kuna mwanamke wa Kitanga ambaye amemweka ndani, umeshaelewa? Kwa hiyo akaona kuliko aondoke,
Ndio kisa cha Fahnbulleh hiyo.
kuliko aondoke bora aendelee kufia hapa. Yuko mtu kama Amissi Tambwe, ameolea Tanzania. Yuko razi kuja kucheza championship kuliko kuondoka Tanzania. Unaona jinsi, yani kuna maisha fulani. Kwa hiyo mimi simshangai Mayele.
Da.
Naelewa kile ambacho kipo kwenye moyo wake. Moyo ulibaki Tanzania.
Sasa mbona anagombana na mashabiki?
Lazima agombane kwa sababu mashabiki ni kama wale yani samahani, hii sio, sina maana hiyo, lakini ndio uhalisia. Nachukulia mfano. Yani ushai kwenda ba au sehemu ya chakula ukaagiza labda kuku ile ukawa unakula, alafu kuna wale paka wanakupiga zongo, yani mpaka mwenyewe unachukua mfupa tu unasema chukua. Umeshaona? Sasa mashabiki wanampenda katika kiwango ambacho wanatamani kule afeli ili arudi. Sijui unaelewa vizuri.
Eh bana.
Sasa yeye ana paniki kwa sababu anaona kama hawanitakii mema.
Okay.
Kiuhalisia ndio iko hivyo, lakini it's just the matter, yani atarudi.
Yeah.
Mimi najua atarudi
Okay.
Sasa kuna namna ambavyo mimi naitazama hii scenario ya Fiston Mayele.
hapa.
Kwangu mimi namuona haishi kwenye ile njia ya professionalism inavyotaka.
Kwa sababu ashaishi Tanzania,
Sababu
Ndio shida hiyo.
nielewe.
Nakuelewa leo unachokisema.
yule Mbemba yule kapteni wake yule alishambuliwa kwelikweli yule jamaa, lakini hakuwahi kujibu chochote na nini, na maisha yanaendelea.
Ehe. Umeelewa, lakini hakujibu chochote, si ndio? Hapa Chama mara ngapi anashambuliwa na anajibu?
Anashambuliwa na
Umeshawahi kumuona?
Hivi na yeye lakini yeye akijibu si kidogo.
Hujawahi kumuona Chama akijibu kwa sababu kuna yale maisha. Yaani, ukishaishi hapa mjomba.
Deo, namkumbusha tu kipindi ambako Chama amekula ban. Unakumbuka siku taarifa ya bani inatoka posti aliyoiposti?
Au siku ambayo alitofautiana na Mo kipindi kile kabla hajauzwa kwenda Berkane, alijibu nini?
Kuna namna kidogo alijibizana jibizana pale.
Unakumbuka? Kwa hiyo kuna yale maisha sisi ya kwetu, ukishaingia kwenye ule mfumo wa maisha ya Kitanzania, ule uswahili wetu ukishakuvaa, ule uprofessional unabaki pale pale, yani huwezi kuuishi tena.
Okay.
Na ukishaondoka hapa ukaenda nje, na hichi ndo kisa ambacho unaona hata wachezaji wa Kitanzania hawawezi kwenda kucheza nje. Ngasa aliitwa pale Sudani kwenda kuchukua milioni 500, alikataa. Huyu Boban Haruna Moshi,
Una ushahidi? Una
Moshi.
of course, yes, Haruna Moshi Boban alienda kwenye timu moja pale Sweden, akaambiwa bwana wewe ulikuwa wapi, mbona unapiga mpira mkubwa?
ushahidi? Sweden.
Mimi niko Tanzania. Akaambiwa basi utakuwa unachukua dola 5,000 kwa mwezi hapa. Dola 5,000 ni hela nyingi, karibia milioni 10 na. Alikataa, akasema ni bora arudi Tanzania kuja kusubiri 800,000 ya mwisho wa mwezi. Milioni 10 na alikataa, arudi Tanzania. Kisa nini? Asema nimemmisi Kevin Yondani, ni rafiki yangu wa karibu.
Sawa bana.
Serious, I'm telling you.
Yes, yani kwa maisha ya mpira wa Kiafrika, maisha ya mpira wa Tanzania, unajua Watanzania tumekuwa watu tofauti. Yani ukibahatika kucheza Simba au Yanga na ukaperform, yani wewe maisha nje na mpira unaweza ukaishi vizuri kuliko hata mshahara unaolipwa na klabu.
Au utegemei. Maisha yetu sisi tunayajua. Pasco, sasa hivi unaweza ukatoka hapa ukaenda let's say Mabogini, sio eh? Hakuna mtu anakujua. Lakini ukifika pale ukikuta turubali labda kuna msiba, wewe unakaa haujui hata aliyofariki, na chakula kitakuja pale, utakula, utakunywa, utaondoka. Ndio maisha yetu ya maisha ya kupendana pendana.
Na utaondoka zako. Yes.
Sasa kwa wenzetu maisha hayo hayapo. Hapo Kenya tu ukitaka mchezaji wako aperform vizuri, mchukue hapa mpeleke akaishi maisha yale ya ubepari typical ambayo utatumia kile ambacho umekitumikia.
Yes.
Kilimkuta nani hivyo Mapunda. Hivyo Mapunda hapa Simba na Yanga alifikia tu akasema ameisha. Akaenda akasajili Bandari ya Kenya. Kilichotokea ni kitu gani?
Okay.
Amefika pale hakuna mtu mwenye muda wa kusema kwamba hivyo sijui umedaka vizuri chukua hiyo. Unaishi kwa mshahara wako. Kwa hiyo hivyo alikuwa inabidi akaze ili mshahara uboreshwe. Na mwisho wa siku alivyorudi hapa Simba walimchukua akamwona kiwango kimepanda.
Okay.
Lakini kwetu hapa mchezaji anaweza akakaa kwenye timu mpaka akafikia hatua sasa unaona wewe kama mtumishi tu wa kawaida, kama dereva. Yaani haondoki kwa sababu ya yale, kwa sababu ya ule ufalme.
Unakuwa kama meneja.
Yeah.
Sawa, huyu anasema Fiston Mayele ulikuja.